Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover kutoka GL Complex na TRM mita 50 utakuwa umefika kanisani. Siku ya kesho tuko na ukombozi. Kuja mapema na Mungu atakukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Na Jumanne na Jumatano tuko na huduma. Tunakualika hapa na ukikuja Mungu atakukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Nataka nilete ujumbe na Mungu atakutubariki na kutenda mema katika jina la Yesu Kristo.
Inua Biblia juu. Haya, inua Biblia juu. Inua Biblia. Sema hii neno la Mungu sitaionea haya. Sema hii neno la Mungu ni taa inayonimulikia miguu yangu, sitajikwaa katika maisha yangu. Sema hii neno la Mungu ni mkate wa uzima wa milele. Sema hii neno la Mungu ni taa inayonimulikia. Sema hii neno la Mungu ni upanga wa kumkata shetani. Sema hii neno la Mungu ni nguvu ya Bwana. Sema hii neno la Mungu sitaionea haya. Sitaionea haya katika maisha yangu. Amen. Last time wakati nilikuwa hapa tulikuwa tunaongea mambo ya mizimu. Tukaongea mambo ya vile waganga wanatumia mizimu kutuangamiza, kufunga njia zetu, lakini kwa muda hatukuweza kumaliza. Na leo tutasoma vitabu kadhaa ambayo tutaongea and God will bless you. Amen. Andika Mwanzo 30 mstari wake wa 27. Mwanzo au Genesis 30 mstari wa 27. Then First Samuel 28 mstari wa 15, tutasoma mpaka hapo chini kidogo. Then tutaenda mambo ya nyakati, sorry, mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi 20 mstari wake wa 27. Mambo ya Walawi 25 mstari wa 27. Najua Pastor Mathenge umeandika. Kitabu cha Kutoka 22 mstari wa 18. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 9 mpaka mstari wa 13. Alafu tutaruka mstari wa 15. Pastor Mathenge hapo umeshika. Then utaandika Hesabu. Hesabu. Hesabu na Kikuyu inaitwa ni dari. Eh? Dari, ni. Hesabu 25, sorry, 23 mstari wa 19. 23 mstari wa 19 au 19. Then tutamalizia Revelation 12:1. Can you please add, ongeza hapo unisomee Revelation 9:11. Tuliongea maneno mazuri last time na tukaona ya kwamba mizimu inainuliwa na watu na uganga na ushawi ndio ifunge njia za watu wakose kubarikiwa, tuishi na shida, tuishi maisha ya kufinyirika. Na nikasema watu wengi wameishi kwa shida, hata wakienda nyumbani kwa sababu mshanga yao ilishukuliwa, wanaishi kama watu wamekufa. Na wakati mwingi shetani hutumia malaika wake. Na kuna wakati tulisoma hapo ndio nimesema aguze kwa sababu ya mtu hakuwa hapa. Nikamwambia si malaika wote wa Mungu, kama vile nilisema last week ya kwamba si lugha zote za mbinguni. Usisikie mtu akiongea lugha ufikiri ya kwamba lugha zote ni za mbinguni. Kuna lugha za kuzimu. Kuna lugha ambazo watu wanaongea, we unafikiri anaongea lugha ya mbinguni, na hapo unaweza confuse na mtu, na mtu akuingiza kwa mitego. Unaweza kuta mtu zile tabia. Unajua kitu moja, Yesu akasema, kuna wakati wanafunzi waliuliza Yesu, najua umesema watu watakuja na jina yako, tutawatambua, tutawajuaje? Yesu akasema mtawajua kwa matunda yao. Kwa sababu kuokoka sio shida, hata kuongea na lugha sio shida, lakini matendo yako na ile lugha unaongea inafanana. So, kwa sababu hiyo ndio matunda, ile matunda uko naye. Mimi nikisema naitwa Pastor Mwai, ninafaa kuitwa pastor kulingana na matunda yangu, matendo yangu iko namna gani, maongeo yangu iko namna gani. Kwa sababu Yesu alisema tutawajua kwa matendo. Watakuja, hata wengine watakuja na unabii, si ni kweli? Na watatabiri kwa jina yangu. Na Yesu wakauliza Yesu, na tutajuaje hawa watabiri watakuja? Tutawatambua kwa nini? Tutawatambua kwa matendo yao. Kwa sababu huwezi kuniambia Wewe ni nabii na kesho wewe ni malaya. Wewe ni nabii na kesho wewe ndio uko na wasichana wa kwaya. Wewe ni nabii na matendo yako ni ya kunyang'anya watu vitu. Biblia inasema tutawajua kwa matendo yao. Kwa hivyo si kila mtu anaongea kwa lugha ati anaenda mbinguni. Na sio malaika wote wa mbinguni. Na hapa ndio nataka ujue hata wale malaika wanaenda wanachukua hiyo mshanga yenu au wanatumika kule, ndio waganga wanawatumia kutuma kwenyu, ni malaika wa kifo. Malaika wa kifo. Pastor Matheke, nisomee hapo, nianze hapo. Haya, soma. Tuanzie hapo Revelation 9:11.
Tuanze Ufunuo 9 mstari wa 11. Na juu yao wanaye mfalme,
Na juu ya, sikia, unajua hao watu waganga na wachawi, sisi wakati wewe unaomba unaambiaga Mungu nipe malaika Mikaeli, Gabrieli, maserufi, makerubi, malaika wako unaita Mungu. Na ni mzuri hata kusema usisemage malaika wote wakuje. Juu hautatambua ni malaika gani. Shetani na waganga na maajenti zake wako na malaika zao. Na ukisema tu kila malaika akuje na mtu akuje akwambie na kuombea malaika, hujui amekuitishia malaika gani. Na ule malaika amekuitishia awe ni malaika wa kifo, ni malaika wa kumaliza maisha yako, ni malaika wa kumaliza biashara yako. Ni mzuri unapotabua, taja wale malaika unajua. Mbinguni kuna malaika maelfu na maelfu, mamilioni na mamilioni. Na Biblia inasema wakati shetani alileta upinzani mbinguni, Biblia inasema akafukuzwa kutoka mbinguni, kwa sababu shetani ni Lucifer. Na Lucifer ndio kiongozi wa mapepo. Na malaika wake ako na, alifukuzwa pamoja na malaika wake. Na malaika wake ni malaika wa kuzimu. Nao malaika watu wengi wanaweza kuwa anaongea na ndimi, kwa sababu unapoongea na ndimi ni malaika ulete ndimi, na zile ndimi zikiletwa ziwe ni za kifo. My brother, utakuwa wewe ni kama umekufa, unaonekana unatembea, but your life is dead. Is dead. Soma. Rudia.
na juu yao
Na juu yao, unaona, juu yao kuna malaika, juu ya hao watu kuna malaika, na wale malaika wanatumia si malaika wa kawaida, ni malaika wa kifo.
wanaye mfalme,
Wanao mfalme, wako na mfalme wao. Kama sasa sisi tuko na mfalme wetu, anaitwa Jesus, anaitwa the King of King, Yesu mwana wa Mungu. Na sasa wako na mfalme wao Lucifer, anaitwa Lucifer.
naye ni malaika wa kuzimu.
Naye ni malaika wa kuzimu. Na hapa ndio tulisema kuna mizimu. Sasa wakati watu wanaenda kuitisha ile watu waganga au wale wanataka kuitisha wale watu wamekufa, wanaendaka, nani anatoa ule mtu pale amekufa? Nani anatoa yule mtu amekufa? Amezikwa. Is it true? Mwili wake umezikwa na imewekwa mchanga, hata pengine imekorogwa. Mtu amekufa, na munisikilize mzuri, na amezikwa na amefunikwa, na ile spirit yake inainuliwa, inakuja kukusumbua. Ni nini inatumika? Nani anatumia hiyo spirit? Inatokaje? Kwa sababu kuna malaika wa kuzimu na ako na ufalme wake, ako na ufalme. Kama vile sasa si tuko na kingdom yetu, ambaye kingdom yetu ni Mungu ametupa Yesu Kristo akiwa mfalme ya wafalme, mfalme wa wafalme.
Wafalme
Yeye ndiye anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu, simba wa kabila wa Yuda, mwana wa Mungu, mwana kondoo ambaye alitoa dhabihu kwa ajili yetu. Na wako na mfalme wao, na hii mfalme ndiye anaenda anatumika. Sasa wale waganga na wachawi na madevil worshiper wanaendaka kwa mkubwa yao, yule anaitwa, wengine wanasemaga majini, wanaita ni Lucifer. Naye Lucifer akona malaika wake majini. Majini zile unaona zinatumika. Na wengine hapa ndio malaika, wengine hapa unasikia huyu mfalme akiita hiyo malaika wanafufua that spirit of death spirit, ndio inakuja kuwateza. Ndio unakuta unaongea na watu waliokufa, ndio unakuta unapata magonjwa ya kansa na mapepo ingine inakusumbua, kwa sababu yule mfalme, wale wanakimbilia mfalme wao. Na kitu moja munisikilize hapa, wewe wakati unaitana unaita Mungu, naye wale wanakimbia haraka kuita baba yao. Biblia inasema shetani huja kuiba, kuua na kuharibu.
kuangamiza.
Na hapo inamalizia inasema naye mwana wa Mungu. Kwa hivyo yule anatangulia ni shetani. Hata wakati wewe unaahidiwa ndoa, wakati umeahidiwa baraka, ile baraka umeahidiwa, shetani anaweza kukuonyesha maono ambaye sio ile Mungu anataka.
Mungu amekuahidi, amekuambia nitakupatia gari. Naye shetani amesikia, anatumia malaika wake. Wanakibisha baraka ingine sio yako. Na hapa ndio watu wengi wanakosea. Uliahidiwa ndoa, uliahidiwa utaoa. Sasa ukaenda ukalala. Lucifer alijua, akatumia malaika wake wa kifo, wakakuletea picha ingine. Ile shetani amesikia, anakimbia haraka. Na ndio unakuta wakati mwingi wale wameokoka wanaombaga sana, ni waombaji sana, lakini kabla watimiziwe unakuta yule hajui Mungu ndiye anatimiziwa. Na hapa ndio tunapigagwa sana na shetani, kwa sababu hata yule hajaokoka anakuuliza, na hii Mungu mnataka kuomba Bwana hajakufanyia? Si mnauliza kwa hivyo? Sasa unaniambia umeokoka, umefanyiwa nini? Hiyo ndio maswali, kwa sababu shetani hapendi kuona tumeshinda, hataki kuona tumepata kile Mungu ametuahidi, hataki kuona tumepata ufalme wa mbinguni. Anatagulia, anatuletea mambo ambayo inaonyesha kweli hakuna haja ya Mungu, afadhali shetani kwa sababu ako na nguvu sana. But that is liar. Shetani ni mwizi, yeye anatagulia, anaonyesha na ukiangalia, wewe angalia mzuri, si wewe umeokoka? Si umeokoka? Angalia yule dada wenyu hajaokoka au ndugu yako hajaokoka, anakaaje? Do you understand? Mnanielewa? Kwa hivyo shetani anatafutaka njia moja ya kukuonyesha hakuna njia, na anakuonyesha umepotea, na anakuonyesha hata hiyo Mungu wako hana uwezo. Kwa hivyo shetani ako na ufalme wake, na unajua we have two kingdoms, God kingdom and Satan. Kuna Mungu Baba na kuna shetani. Kuna Yesu na kuna Lucifer. Kuna malaika na kuna malaika wa shetani. Kuna Roho Mtakatifu na kuna roho hiyo. Unajua, soma baba, hebu soma hapo usikie. Nataka nikulete kabisa usikie vile nataka kukuonyesha, kwa sababu usipoelewa my brother utaishi kwa shida. Soma.
Naye ni malaika wa kuzimu,
Naye ni malaika wa kuzimu. Ehe.
jina lake kwa Kiebrania
Jina lake kwa Kiebrania ni Abadoni, na kwa Kiyunani
ni Abadoni, na kwa Kiyunani analo jina lake Apolioni.
anaitwa Apoloni. Ehe. Na kazi yake ni gani? Soma hapo chini, tuendelee. Ujue kazi yake, kwa sababu huyu Abadoni na Apoloni ni malaika wa kuzimu, ni malaika wa kuzimu, na kazi yao ni kuua.
Wa kuzimu.
Na wakati mwingi ndio wanatumika na waganga na wachawi na majini na madevil worshiper. Wanaenda, wanatumu, wanaleta ile spirit. Unakuta wewe umelala ni mwanaume au ni dada, lakini kuna pepo ingine imelala na wewe na si bwana yako. Hiyo pepo imeletwa na malaika wa Abadoni na Apoloni, na hiyo pepo inaletwa kwako, either ifuje maisha yako, iharibu maisha yako, either ifuge mambo yako ya ndoa, au ikuletee shida ya marriage. Unakuta saa yote ni kelele na shida, kwa sababu kuna pepo imetumwa na huyu malaika wa mfalme wa kuzimu anaitwa Apoloni na Abadoni.
Abadoni,
Kazi yake ni kifo. Soma hapo usikie baba, soma ndio tuende kwa kitabu kingine.
yaani mwangamizi.
Yani muangamizi, kazi yake ni kuangamiza. Kazi yake hii malaika si malaika kukubariki, si malaika hata wa kukuja kuinue, si malaika wa kukuletea njia ya kazi, ni malaika wa kumake sure kazi yako imeisha, biashara yako imeisha, ndoa yako imeisha, maisha yako imeharibika. Na huyu malaika shetani anamtumia, anaitwa Abadoni na Apoloni. Ni malaika mbaya kwa sababu akifunga maisha yako hauwezi ubarikiwa unless ujue kuomba na kuita malaika wa Mungu. Na wacha nikuambie, wale watu wanatumiwa na hii malaika wakati mwingine wanaonekana wako nguvu sana. Kama wewe kwanza si muombaji, anaweza kukuligia sana. Juu kila kitu anaonaga ako above the Lord. Hata wewe, hata ukisema Mungu si ukuje, huyu anaona Mungu gani huyo? Yani ako madharau sana. Ananiambia Mungu gani? Ananitisha na Mungu gani? Umeshaisikia mtu akikwambia hivyo? Yes. Umeshaisikia mtu sasa unaniambia ni Mungu gani mnasemaga? Ni Mungu gani mnaombaga? That is Abadoni na Apoloni. Anajua ni mwangamizi na ako na uwezo wake, lakini Biblia inasema shetani hujiinua level fulani, naye Mungu anatuinua zaidi ya hiyo level, juu ya jina lake litukuzwe.
Amen.
Kwa hivyo usipoelewa utakuwa shetani anajiinua, naye unaona huyu mtu simuwezi, huyu ameniweza.
Ni kama vile pepo ikikuja hapa tunaiombea, inakujaga mpaka inakupiga makofi, inakuambia mimi huniwezi. Inasema, na shetani anajua humwezi. He knows that. Anajua humwezi. Anajua, na tunasikia akisema, hebu mimi nakujua wewe unaitwa huniwezi, siwezi toka, siwezi enda. Anajua. Na kwanza wewe kama hauna chochote, hauna Mungu na hauna kibali cha Mungu, utakemea pepo ibaki ikwambia Tena lazima uwe na Mungu amekwambia siri imejificha wapi. Sababu itakwambia hivyo. Hata ukijaribu kuikemea, unaweza kemea pepo 4 hours hapa na isiende. Ushinde ukisema fire inakwambia eh? Unless Mungu akufunulie siri iko kwa miguu, iko kwa tumbo, iko wapi? Ndio ukemee hapo iko ito. Kwa sababu ni pepo ya kuzimu, Abodoni na Apoloni, malaika wa kuzimu wameituma kwako ukufe. Ndio unakuta watu wengi wanakuja hapa akiwa kuna msichana amesema alikuja sura imeharibika, lakini akaambia after 7 days itakuwa mzuri. Unataka kuniambia kwa nini na ameenda hospitali hajapona, amefika mwisho wake? Kwa sababu hiyo si ugonjwa ya kawaida. Kuna shetani imeinuka, pepo fulani ya kuzimu imemletea hiyo sura aishi hivyo, lakini wakati imetambulika, imekemewa na Mungu mfalme wa falme, the King of King, Jesus amesema after 7 days itaenda, inaenda. Unanielewa?
Amen.
Kwa hivyo hata wewe ukitambua ni nini kinakukula, ni nini kinaniangamiza, na uite Mungu na ombewe na imani. Pastor Mathenge, rudi kitabu cha Mwanzo.
Mwanzo
Rudi Mwanzo. Sasa hiyo Abodoni na Apoloni, ujue wakati unakemea ni pepo ya kuzimu. Ni pepo inainuliwa na waganga na wachawi, malaika wao wanaenda wanatoa ile pepo, inakuja inakuteza. Unakuta wewe kila wakati na sana sana hii pepo, ukiona mtu anapenda kufanya kitu inaitwa masturbation. Master ni hiyo pepo. Hata usiulize mtu, ukiona mtu anapenda kufanya masturbation, hizo vitu, hata wadada hata wanaume, wanataka kufanya hii kazi ingine ya huko huko huko, hiyo ni pepo ya Abodoni na Apoloni. Kwa sababu haja yake ni kumalize tu, make sure your life imeisha. Hakuna kitu nataka kusaidia. Soma, enda Mwanzo, twende. Soma. Kwa hivyo ukijua kabla Pastor Mathenge asome, wewe unafanyaga masturbation, unafanya hizo tabia, ujue uko na hiyo pepo, uko na hiyo malaika.
30:27.
Juu hiyo malaika kazi yake ni kumaliza mbegu zako za kiume, kumaliza uzazi wako, kumaliza your life. Watu wengi hiyo masturbation wakifanya hakuna kitu kingine wanatakaga, sababu hiyo pepo imeingia ndani yao. Nikuambie leo, ukiwa na hiyo pepo badilika, sababu already shetani amekuonyesha, unamtolea mbegu unampatia. Aya, niangalie tu. But the truth. Let us talk the truth. Na ukweli itatuweka huru. Soma sasa Mwanzo.
Aya, Genesis 30:27. Lakini Labani akamwambia, hebu niruhusu nami niseme, nimetambua kwa kuagua.
Sasa unaona kuna kitu moja nataka niuelezee na munieleze, ndio nisome hiyo kitabu cha Mwanzo. Kuna watu waliokoka, hata wengine wako hapa na ni wazuri sana, hata wamejazwa na lugha, hata wengine ni wazuri hata kuomba, lakini kule walitoka kwa familia ya uganga. Guka yako alikuwa mganga, shosho yako alikuwa mganga, na haukufuja ile connection yako na familia. Sababu kitu moja, hakuna wakati tutajiteka na damu zetu. Tumetoka kwa damu. Na nilimwambia damu iko na connection. Wakati umezaliwa mtoto amekatwa kitovu, ile kitovu ya mama inafugagwa inarudi kwa tumbo, ni kweli? Hii ingine inarudi kwa mtoto. Kwa hivyo kitovu ya mama iko kwako. Guka ako na kitovu ya mama yako, na wewe uko na kitovu ya mama yako na baba yako. Kwa hivyo hakuna wakati mtaachana. Kama alikuwa mganga, alikuwa mshawi, na kwenye mlikuwa waganga, hiyo pepo hata uokoke itakuwa ikikutafuta. Kwa nini unakutaka mtu ameokoka anakoka kwa muda, alafu unamkuta zile tabia anafanya au ile hasira ako naye au wivu? Unakuta mtu ako na wivu sana. Unanielewa? Wivu ni mbaya, kwa sababu yule mtu alizaliwa kwa uganga na uchawi, na ile uchawi haijamtoka, haikukatwa kitovu, imekufuata mpaka leo. Utakuta mtu ameokoka lakini ako wivu sana.
Unakuta mtu hataki kuona hata mtoto wa mwenyewe akipita, hata anaweza mkanyaga. Anamkanyaga na wivu, hata anafikiria vile ujaiona mtu umeanika nguo zako, anakuja na kata na kaba kaba zote, nguo zinaanguka kwa matope. Pap. Umekuta mtu kama huyo? Huyo ni mchawi, hata kama ameokoka ni mchawi wa kiroho. Alikuwa mganga, ni vile aliokoka, uganga iko.
Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana. Ningetaka sasa nikuletee ushuhuda.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Elizabeth. Nataka kushuhudia uponyaji wa Bwana. Nilikuwa nimesumbuliwa na pepo ya kansa ya titi kwa muda wa miaka like 8 years na nikaitwa hapa mbele ukaniombea.
8.
Nashukuru Mungu, kutoka hiyo siku nimepona, siumwi. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Kansa ya titi maisha.
Kansa imeisha. Nashukuru Mungu.
Amen.
Amen.
Thank you.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Nimekuja kushukuru Mungu. Nikiingia kwa hii madhabahu tulikuwa chini chini sana. Nikiingia kwa hii madhabahu tulikuwa chini chini chini, maskini. Nataka kuinua Mungu kutoka niingie Jesus Winner, niliingia 2014. Kwetu hatukuwa na vitu za damu. Akimbuzi wamezaana, mamangu sasa yako na ng'ombe anakamua.
Saa hii
Sasa anakamua ng'ombe pasta.
ng'ombe na hakukuwa na kitu.
Hata kama ng'ombe angeingia kwetu, angetoka kwa jirani kuja kuimba mahindi kwa shamba. Haki. Afadhali kusema ukweli, angetoka kwa jirani akuje kuimba mahindi kwa shamba.
Kama ng'ombe angeingia kwenu, ni yule anakuja kuimba mahindi.
Kwetu kutoka nizaliwe, sijaiona ng'ombe kwetu. Sasa mama anakamua ng'ombe haki.
We. Haya.
Sizangu alikuwa nyumbani akifunga, akaniambia mbuzi siku moja wanazaa 10.
10.
10 pasa.
Mbuzi 10. Hiyo ni baraka.
Wanazaa mbuzi 10. Nashukuru Mungu na muinua. Nimekuja hapa, nilikuwa nasumbuliwa na shida ya kifua sana. Kiambu nilikuwa nalazwa kila wiki juu ya kifua, sikuwa najua shida ni nini. Nikapigwa x-ray, nikaletea dadia akasoma, Roho wa Mungu kupitia dadi akasoma, akasema niko na shida ya pneumonia mbaya sana, na nisikule vitu baridi na maji baridi niwachane nayo.
Akasoma.
Kutoka niache sasa sijarudi Kiambu, sikohoi, mapua imekauka. Nilikuwa natoa makamasi hata nikiwa katikati ya watu naogopa.
Yes.
Kila dakika makamasi, kukohoa. Saa hizi sikohoi, makamasi sina, mafua imekauka. Namshukuru na muinua.
Imekauka kabisa. Amen.
Nimefanya kazi ya hawking, kuzungusha manguo for 6 years. Nilikuwa tu naomba Mungu tu siku moja anipatie hata kama ni kibanda.
Yes.
Niwekelee manguo zangu hapo niuze.
Yes. Ni kweli.
Saa hii amenipatia duka, nalipa rendi.
Amekupatia duka.
Amenipatia duka. Saa hii tunalipa rendi sasa. Sifa zote na utukufu zirudie huyu Mungu wa mbinguni.
Zirudie Mungu. Amen.
Na baba wetu wa kiroho, Mungu ambariki, amuinue, amuongezee miaka, ampatie hekima katika jina la Yesu Kristo.
Kabisa. Yes. Kabisa. Amen.
Amen.
Na mbarikiwe sana kabisa.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Ruth, nimeokoka na mpenda Yesu akiwa mwokozi wa maisha yangu.
Yes.
Nakumbuka like 2 months ago nilikuwa na shida ya mshipa ya kichwa ilikuwa imeblock. Nikaenda hospitali, nikapigwa CT scans mbili, zikasema hiyo picha inaonyeshana mshipa ya kichwa imeblock. Nikakuja hapa na picha, Roho wa Mungu kupitia dadia akasema hiyo picha inaonyeshana mshipa ya kichwa imeblock na inaweza leta shida ya macho hii side moja. Nashukuru Mungu juu Mungu aliona hiyo shida, macho yangu hii moja ikaanza ikadislocate this pupil, ikakuja hii side ya mwisho, na
Side gani? Hii pupil?
hii pupil ikakuja huku kwa kona.
Au kwa kona kabisa? Yes.
Sasa nilikuwa naona kombo.
Haya.
So tukikuja church, mzee wangu alikuwa ananishika. Watu tukiingia church wanasema, he, hao watu wanapendana, lakini wakijua ile shida niko nayo juu sikuwa naona. Nilikuwa na kama ni wewe na kuona, nilikuwa nawaona wakiwa wawili. So maombi ni dadia, Roho wa Mungu kupitia dadia nakuja huduma, ananiambia hiyo macho yako haiendelei vizuri, lakini tutaomba sana.
Yes.
Nashukuru Mungu sana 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 sababu saa hii macho yangu iko sawa,
Yes. Iko sawa kabisa.
naona Vizuri, nilirudi clinic, daktari.
Unaona hata bila kutumia miwani.
Sasa hii ni ya light, ni ya mwangaza.
Oh, hiyo ni light. Okay.
Tuesday nilirudi clinic juu daktari walikuwa wame give up, walikuwa wamesema haiwezi rudi sawa, lakini kupitia maombi hapa nimeona Mungu.
Yes. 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 Amen.
Nilirudi Tuesday clinic, waliniangalia, hii mshipa walikuwa wamesema imeblock, saa hii walisema iko sawa, iko sawa, iko sawa.
Yes. Yes. Iko sawa, iko sawa.
Nilisema leo sitaenda job juu hii si jambo la kawaida.
Ni kweli.
Juu hata mzee mwenyewe alinituma CT scan ingine, yeye mwenyewe akasema leo, juu nilikuwa Tuesday nikaenda CT scan, akasema leo itabidi tena urudi CT scan ulete picha.
Yes. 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 Yeah.
Ukileta picha Wednesday saa kesho ulete dadi asome aone kama daktari wamekosea.
Yes. Yes. Kuna shida ingine yote. Yes.
Juu pia yeye alikuwa, hata huyu mzee ako na roho nani? Ako na roho na Mungu ambariki sana sana sana.
Amen. Amen. Amen.
Sifa zote, shukrani, heshima, utukufu urudie Mwenyezi Mungu.
Amen.
Mtazamaji wangu, unaona Mungu ametenda. Nataka sana niombe na wewe, na kabla sijaomba na wewe nakualika hapa kwetu kesho tuko na ukombozi, kuja mapema na Mungu aenda kukubariki na kutenda mema. Jumanne na Jumatatu kuwa na huduma kuanzia saa 1 mpaka saa 7. Ukikuja Mungu aenda kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nakabidhi mtazamaji wangu mikononi mwako Mfalme. Mungu, naombea watoto wako wale wamepagawa na mapepo na nguvu za giza, wale wa mama hawana watoto Baba ukapatia watoto. Kuna watu wamefungwa magerezani Baba ukawafungua. Tunaombea nchi yetu ya Kenya Baba, ukalete urejesho, ukalete baraka na ukalete umoja katika viongozi wetu. Tunaomba kila mmoja Baba akaweza kuona mkono wako, na Baba ukiwatendea, jina lako litatukuzwa, jina lako litainuliwa, na ni katika jina la Yesu Kristo uliye Baba na Mkombozi tumeomba na hata tumeamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye.
Sifa